Masala 29, thumma yastaftihu as-salata, kisha ataifungua sala, biqaulihi, kwa kusema kwake Allahu akbar, wa huwa ruknun, na kusema Allahu akbar, ufunguzi huu wa sala kwa hili la Allahu akbar ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. La tasihhu salatu bidunihi, swala haitosihi kwa kusema maneno mengine yasiyokuwa haya Allahu akbar. Kwa hiyo mtu akisema mathalan Allahu ajallu, swala haitosihi. Allahu samadu, akafungua swala, swala haitosihi. Haitosihi swala bila ya Allahu akbar. Na hayo wameyasema fuqaha, na yale hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili ndilo ambalo limethibiti, wanasema ulama, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwenye kauli zake, kadhalika kutoka kwenye matendo yake, na haikunukuliwa nukuu ya aina yoyote kwamba alikuwa akifungua swala kinyume na maneno haya Allahu akbar, hayakunukuliwa. Na haya maneno ya Allahu akbar katika kufungua swala kwa takbira ya namna hii imekuja hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, ameitaja al-Imam al-Bukhari nambari 757 na ameitaja al-Imam Muslim nambari 397 na ameitaja tena Bukhari nambari 789 na ameitaja tena Muslim 392 kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, idha qama ila salah, anaposimama kuiendea sala, yukabbiru hina yaqum, analeta takbira wakati ule amesimama, Allahu akbar. Kwa hiyo hiyo ni hadithi na hiyo ndio dalili yake. Anasema rahimahullah, wa huwa ruknun, nayo ni nguzo, liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa ushahidi wa maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, miftahu salati tuhuru, ufunguo wa sala ni tahara. Ufunguo wa sala wa kutaka kuingia kwenye sala, kufungua mlango wa kutaka kuingia kwenye nyumba ya swala, ule ufunguo wa kufungulia mlango wa kuingia kwenye nyumba ya swala ni tahara. Uwe tahir, unayo tahara, huna hadath wala huna khabath. Miftahu salati at-tuhuru, ufunguo wa sala ni tahara. Wa tahrimuha at-takbiru, na vile au na kile kinachoharamisha, yale yaliyokuwa halali kabla ya hapo katika mambo, basi si kingine zaidi ya takbira. Wataharimuha, na kile kinachoyaharamisha mambo ambayo kabla ya hapo yalikuwa ni halali, lakini ulipoleta neno hilo, basi yale yaliyokuwa ya halali yalishakuwa haramu. Sasa kipi hicho? Ni takbira. Kwa maana ukisema Allahu akbar, umejiharamishia yale yaliyokuwa halali. Vipi mfano? Haifai kuzungumza. Vipi mfano? Haifai kucheka. Nifahamiana vizuri? Kucheka haramu? Kucheka sio haramu. Kuzungumza haramu? Kuzungumza sio haramu. Lakini ukishaileta ile takbiratul ihram, tayari umeshajiharamishia yale mambo. Ndio maana tahrimuha at-takbir, kile kinachoyaharamisha ni takbira. Ikija takbira Wewe utakiwa uendelee na swala, huruhusiwi kuikata swala, huruhusiwi kusema, huruhusiwi kuzungumza, huruhusiwi kucheka. Je, kupiga miayo? Haya ni masala ya kimaumbile, huna mamlaka nayo. Na ndio maana hakuna mtu anayecheka kama kicheko kimemtoka tu bila kuamua mwenye kucheka. Lakini miayo inakuja, chafya inakuja. Kitokeo kama umejitia ugoro kwenye pua, haya masala mengine umejisababishia. Kwa hiyo kinachoharamisha mambo ni takbira, tahrimu takbir wa tahliluha, na kile kinachoyahalalisha baada ya kuwa ushajiharamishia huko juu, sasa nataka nihalalikiwe sasa na yale mambo yangu. Wa tahliluha, na kinachoyahalalisha at-taslimu, ni kule kutoa salamu. Assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Basi una kicheko chako cheka hapo, baada ya una kicheko chako mwenyewe kicheke hapo, tayari hapo kishakuwa ni halali. Anasema Sheikh rahimahullah katika masala ya 30, wala yarfa'u sawtahu bitakbiri fi kulli salawati illa idha kana imama. Wala yarfa'u sawtahu, na wala hataruhusiwa kuinua sauti yake bitakbir, kwa kuleta takbira, fi kulli salawat, katika sala zote, illa idha kana imaman, isipokuwa kama atakuwa huyo mtu ni imamu. Kwa imamu ndiye ambaye kwamba atainua sauti yake, Allahu akbar. Kwa wasitokee maamuma huko nao Allahu akbar, kosa. Anayeinua sauti hapa ni imamu. Wewe ni imamu? Wewe ni imamu? Ah, mimi si maamuma tu. Sasa mbona unainua sauti? Ili weje uambiwe na wewe ni imamu kwenye raka kwenye safu ya tatu? Kwa hiyo asiyekuwa imamu anatakiwa aisirishe takbira yake, aifiche. Asiyekuwa imamu anatakiwa aifiche takbira yake. Bali sio imamu tu ambaye, hata imamu anayejiongoza mwenyewe, uko peke yako, hakuna haja kudhihirisha Allahu akbar. Kwa nini wanasema huyu maamuma ambaye haruhusiwi kuidhihirisha kwa sauti, na huyu anayeswali peke yake, huyu munfarid, ambao hawaruhusiwi kuidhihirisha kwa sauti ile takbira, liannahuma la yahtajani ila isma'i ghairihima, kwa kuwa hawa hakuna hitajio la kumsikilizisha mwingine. Imam hitajio la kuinua sauti kwenye takbira kuwasikilizisha maamuma. Huyu maamuma ataka kumsikilizisha nani? Na huyu anaswali peke yake anataka kumsikilizisha nani? Hawana mahitaji ya kumsikilizisha mtu hawa wawili. Kwa hiyo haitofaa kwa wao kwa sababu hii. Lakini sababu nyingine wanasema ulama, ili wasiwashughulishe watu wengine, ili wasiwashughulishe watu wengine. Mtu kuingia msikitini, Allahu akbar, mtu amekaa na kazi zake amegeuka, umemshughulisha mtu bure kabisa kwenye jambo ambalo kwamba halina tija na wewe. Sasa ukilelewa hili kwamba haifai kudhihirisha sauti kwa munfarid wala kwa maamuma, vipi wale ambao wakaa msikitini wanapiga soga, wapiga story? Huyu yuko kwenye ibada lakini ameambiwa sauti yake iishie kwake yeye. Vipi kwa wanaokaa, kuna baadhi ya misikiti wanaweka viti, vimepangwa viti, utafikiri kuna kikao cha baraza. Ni baadhi ya misikiti wamekaa wazee wa msikiti, story tu hapo ndani ya msikiti. Bahati mbaya wanaweza wakazungumza mpaka mambo ya kisiasa ndani ya msikiti, bali bahati mbaya zaidi wakazungumza mpaka mambo ya mpira. Huyo ambaye kwamba asema Allahu Akbar, kaambiwa ajisikilizishe yeye mwenyewe. Vipi ambaye kwamba anapiga story, anapiga hadithi, wanacheka, wanapiga dufu msikitini, pigwa dufu kila mmoja msikitini, baadhi ya misikiti. Wengine watu wanakohoa tu kuna dhikiri, watu wanaswali, wengine wamechelewa swala, mtu anadhikiri huko, Jilani Jilani, Abdul Qadir Jilani, Abdul Qadir Jilani. Anasema wala yarfa'u sautahu bitakbiri, wala haifai kuinua sauti yake kwa takbira fi kulli salawat, katika swala zote, illa idha kana imaman, isipokuwa anapokuwa ni imam. Kwa imam analeta takbira kwa sauti, iwe ni takbiratul ihram ya kuhirimia swala au zile takbiratul intiqal, takbira za kuhama kutoka kwenye nguzo kwenda kwenye nguzo, zinaitwa takbiratu al-intiqal, takbira za kuhama. Tantaqilu min ruknin ila ruknin akhar, inakuhamisha kwenye nguzo kwenda kwenye nguzo nyingine. Yeye ataleta kwa sauti Allahu akbar, Allahu akbar. Wewe huna haja kusema Allahu akbar, isipokuwa katika mazingira ambayo Sheikh atataja hapa. Anasema wayajuzu tablighu almuadhdhin takbira al-imam ila an-nas, na itafaa muadhdhin kuifikisha takbira ya imamu kwa watu, kuifikisha kwa watu. Huyu mtu anayefanya haya awe ni muadhdhin au awe mtu mwingine, anaitwa muballigh. Muballigh anayewapa taarifa watu kwamba sasa imamu amerukuu. Idha wujida almuqtadi lidhalik, pale utakapopatikana muktadha wa kuyafanya hayo, kamaradhi al-imami, kama vile kuugua kwa imamu, imamu mgonjwa, sauti yake dhaifu, ana kikohozi kimembana, sauti ime nini, ilikuwa akisoma sana Qur'ani sauti imekauka, Allahu akbar, maamuma wasikii nyuma. Kwa hiyo huyo ambaye atafanya tabligh atainua sauti yake Allahu akbar. Kwa sababu gani? Ya maradhi ya imam wa dha'fi sauti, na udhaifu wa sauti yake, sauti yake imedhoofika siku hiyo. Au kathrati almusallina khalfah, kuwa wasalii ni wengi kiasi kwamba si mgonjwa, hana udhaifu wa sauti, ila watu siku hiyo walijaa, kulikuwa na umma kiasi kwamba sauti yake haiwafikii wote. Hili hutokea. Kwa hiyo yule ambaye kwamba anahisi kwamba sauti huenda ikawa inaishilia hapa, anafanya tabligh, anafikisha takbira ya imamu. Imamu akisema Allahu akbar, na yeye kunyuma anasema Allahu akbar, watu wanarukuu. Na hili hutokea hasa siku za Ijumaa katika baadhi ya misikiti, misikiti inakuwa ni mikubwa au msikiti umejaa watu wako mpaka nje, wamefunga barabara, hawamsikii imam. Kwa yule wa safu ya nyuma ataleta kwa sauti ili wasikilize wa nyuma. Ikiwa watasikia wote, ahlan wa sahlan. Ikiwa hawakusikia wale, basi si vibaya akapatikana muballigh mwingine anayepokea kutoka kwa yule. Na haya yalitokea zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipoumwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawasalisha siku moja Waislamu, sauti yake ilikuwa ni dhaifu alayhi salatu wassalam. Abu Bakri yeye akawa anawasikilizisha watu takbira ya imamu. Abu Bakar radhiallahu anhu akawa anawasikilizisha watu takbira ya imamu. Walihadha ittafaqa alulama, na kwa ajili ya hili wakawa wamekubaliana wanawazuoni ala annahu la yustahabu at-tabligh bal yukrahu illa lihaja, kwamba utablighi huu kwenye sala wa kufikisha sauti ya takbira si mustahabu bali ni makruhu, isipokuwa kukipatikana hitajio. Kwa hiyo bila hitajio makruhu, hitajio lipo sawa, yafaa. Bila hitajio, kwa maana imam tumsikia sisi huku hata kama umeme umekatika, lakini imamu akisema Allahu akbar sisi tunamsikia. Kwa hiyo hakuna haja kuleta makelele. Tumeelewana vizuri hapo? Naam. Kwa hiyo kukiwa na haja jaiz, kusipokuwa na haja bid'a, ndivyo wanavyosema ulama. Na baadhi ya ulama wakaenda mbali wakasema huyu mtu anayefanya tablighi huyu katika swala akiwa anafanya hivyo bila ya haja, swala yake batila. Kwa hiyo mtu asijifanye fanyie au hapa pana haja, pana haja, leta tablighi. Hapa hakuna haja. So baadhi ya ulama Wamesema kama hakuna hitajio mtu akayafanya hayo, swala yake inabatilika. Na ambaye ataendelea kuitakidi kwamba jambo hilo lafaa na ni jambo la kumkurubisha kwa Allah, ulama wanasema yu'azzar, atakiwa afanywe ta'zir, anatakiwa afanywe ta'zir. Haya yote ameyasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Ta'ziri nini? Aadhirishwe. Wewe kwa nini hii ni qurba? Qurba hii wajikurubisha nayo kwa Allah wakati hakuna hitaji lolote. Akiendelea kuitakidi kwamba hii ni qurba, anasema yu'azzar, afanywe ta'zir. Tutaangalia tumfanyie ta'zir gani. Pesa tukamchukua tukampaka masinzi tu usoni, mtu mzima, tukamwambia pita mtaani. Basi anza hapa mpaka kule. Watoto dogo, babake nani? Babake nani? Basi ndio adhabu yako. Tukiona kwamba hiyo wala sio adhabu, sababu jambo la kawaida limezoeleka kwenu, basi kwa adhabu nyingine. Kama alikuwa ni mtu akupenda kuvaa kanzu, kuvaa kilemba mathalan na kofia, tukamwambia vua kofia, vua kilemba, tembea para wazi koni mpaka kule. Na hiyo inategemea sehemu na sehemu. Kuna mwingine ndio jambo la kawaida kuja kufanya kitu, mwingine kwa kilemba ndio nini, mwingine ungue suruali wala ana wasiwasi. Kwa hiyo pia angaliwa ile sehemu na sehemu. Je, hii ta'zir kwake, hii ni ta'zir, tumwadhirishe sasa. Anasema rahimahullah ta'ala, mas'ala ya 32, wala yukabbiru al-ma'mumu illa aqiba intihai al-imami min at-takbir, na wala haitofaa kuleta takbira maamuma kama na yeye akaleta takbira yake Allahu akbar, illa aqiba intihai al-imami min at-takbir, isipokuwa baada au nyuma ya kumaliza imam takbira yake. Aqiba, baada au nyuma ya kumaliza imam takbira yake, hapo sasa na huyu naye alete takbira yake ya ufunguzi wa swala. Kwa maana haitakikani umuwahi imamu, wala haitakikani uende naye sambamba. Imamu Allah naye tayari Allah, subiri imamu alize Allahu akbar, na wewe huko ndo Allahu akbar. Baadhi ya ulama wanasema huyu maamuma anatakiwa sauti yake ajisikilizishe yeye mwenyewe, Allahu akbar. Wengine wakasema hili kwamba lazima ajisikilizishe yeye mwenyewe litahitaji dalili, bali itoshe kwamba atakiwa tu atamke kwa kujua kwamba haya ni matamshi ya takbira yamelitoka, amesikia hajasikia, imetosha. Kwa maana si lazima atoe kwa sauti Allahu akbar, ajisikilizishe mwenyewe, hata asiposikia lakini ametamka kwa mdomo tosha, kama alivyosema Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Kwa takbira ya imam, takbira ya maamuma huja baada ya takbira ya imam. Kuna watu wana haraka katika swala, na nyinyi mnafahamu kuna watu wana haraka, mustajilun. Ni yule ambaye imamu mathalan amemaliza Al-Fatiha akasoma sura nyingine, mfano amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Imamu hajaweka kikomo pale kwa kuvuta pumzi, utakuta mtu tayari ameshaachia mikono kana kwamba yeye ndio imamu. Imamu hajatoa mikono yake kwenye kifua, yeye kashatoa mikono yake kana kwamba mwambie imamu twende bwana. Hawa watu hawafai, hawafai kumtangulia imamu. Kwa hiyo kadhalika haifai kumtangulia kwenye takbira wala kumtangulia kwenye tendo lolote katika swala. Sheikh Al-Bassam katika kitabu chake kimoja anasema katika ujinga wao hawa wenye pupa na haraka katika swala, pamoja kwamba awe ana haraka kiasi gani, lakini atakiwa aelewe kwamba hawezi akatoka katika swala huyu mpaka imamu atoe salamu. Kwa una haraka gani wewe? Nenda na haraka zako hizo. Yani imamu wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, ushachia mikono yako. Allahu akbar, imamu hajafika kwenye rukuu yake kashafika. Na haraka ulizokuwa nazo huwezi kutoka kwenye swala bila ya kibali cha imamu. Kwa haraka zako za kufikisha wapi? Manake acha papara, fuata imamu.
Kwa katika hivi vitendo baadhi wanasema kuna kitu kinaitwa musabaka, kuna kitu kinaitwa muwafaka. Musabaka kumtangulia haramu, muwafaka kuenda naye sawa, kana kwamba kuna maimamu wawili, yeye kinapo naye uko naye, inapo uko naye. Kuna kitu kinaitwa mukhalafa, kumkhalifu imamu. Vipi mukhalafa? Imamu ameshatoka kwenye rukuu, ameitadili samia Allahu liman hamida, Allahu akbar, anaenda sijida. Huyu mtu ndo anatoka kwenye rukuu haraka haraka anahamia kwenye itidali, samia Allahu liman hamida. Akifika pale kwenye sijida, imamu ameshatoka na yeye ndo anaingia. Mukhalafa. Hivi vitatu baadhi ya ahlul ilmi wamebatilisha swala za wenye navyo, yani mwenye musabaka, yani kumtangulia imamu, mwenye muwafaka kwenda sambamba na imamu, mwenye mukhalafa kujichelewesha kwingi na imamu mpaka nguzo ikampita. Huyu wamesema baadhi ya ahlul ilmi sala yake batila. Kwa nini? Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, inma ju'ila al-imamu liyutamma bihi, amejaliwa imamu kuwa ni imamu ili watu wamuige na wamfuate. Ndio maana akasema fa idha kabbara fakabbiru, akileta takbira imamu ya kuhirimia swala fakabbiru, yani punde kidogo baada ya takbira yake leteni takbira. Baada ya takbira yake punde kidogo baada ya takbira yake leteni takbira. Wa idha rakaa, na pindi anaporukuu farka'u, punde kidogo baada ya kurukuu kwake na nyinyi rukuuni. Wa idha qala sami'a Allahu liman hamida, akisema sami'a Allahu liman hamida semeni rabbana walakal hamdu. Na anaposujudu basi punde kidogo baada ya sijida yake sujuduni. Kwa hiyo matendo yote haya hufuata hufuata hufuata. Kufuata huko si kwa kujichelewesha, ni punde kidogo. Wala yukabbiru al-ma'mumu illa aqiba intihai al-imam min at-takbir, haifai maamuma kuleta takbira ila punde kidogo baada ya takbira ya imam, na yeye alete takbira yake, asimwahi, yani asimtangulie, asiende naye sambamba, wala asichelewe sana. Mtume anasemaje sallallahu alaihi wasallam? Fala takhtalifu alayhi, msiende naye kinyume. Na kuyafanya yale matatu ni kwenda naye kinyume. Na wale waliobatilisha swala ya mtu wa aina hii wamesema Mtume anasema fala takhtalifu alayhi, msimkhalifu. Hii la, wanasema la, hii ni la nahia, inakataza. Wanahyu wanasema yaqtadhi at-tahrim wal fasad, na katazo ukilifanya hupelekea kufanya jambo la haramu mfanyaji, kadhalika kufisidika kwa kile ulichokifanya. Ndio maana wakasema swala pia itakuwa ni batila. Kwa si jambo rahisi rahisi. Haya mambo tunayaona katika misikiti yamekithiri, ni kwenda sambamba na imamu. Kuna mwingine tunasema wanalishia, huyu analishia huyu, kama vile samaki. Samaki ukimrushia ndoana yenye chambo, alafu ukifanya fanya hivi basi anakwenda kwenda hivi, hata kama atakaende arudi aende. Na bako watu kwenye swala wanalishia kama samaki. Mwingine labda yuko nyuma ya imamu kasujudu, baadhi ya wakati imam analeta takbira ameshasimama. Kwa kitendo kwamba anaona pale imamu anakurupuka kurupuka pale chini, mara kainua miguu mara kaenda hivi, basi naye kitaka shainua kichwa. Imamu hajamuita bado kwa takbira, yeye hakika shainua kichwa. Na wengine hutokea anaenda alafu imamu hajafanya anarudi. Ushaona? Yeye anaona kwamba vile imamu ataenda sasa hivi ataenda, alafu anajidanganya imamu haendi. Kwa pap ataka kwenda hivi, ameona kimya anarudi. Sasa nini yote haya? Kwa kuwa hafahamu hizi taratibu za swala. Kwa jambo la swala linatakiwa lifahamishwe, lieleweshwe, watu wasomeshwe kila siku, kwa kuwa ndizo ibada ambazo tuko nazo kila uchao. Ramadhani mwaka mara moja, haji kwa umri mara moja, swala kila pumzi. Dhuhuri tuko nayo, alasiri tuko nayo, magharibi tuko nayo, isha tuko nayo, fajiri tuko nayo. Kwa hii ambayo kwamba iko kila siku hii, ni vyema watu wakawa wanaifahamu na wanaijua.